Karibu mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo. Leo tuko hapa katika kisiwa cha Uzi na moja kwa moja tunaelekea katika shehia ya Uzi ambako unafanyika mkutano wa upandishaji hadhi wa misitu ya kijamii, ambapo mkutano huu ni mkutano wa maridhiano kuweza kuona namna gani wanajamii wanaweza kuridhia misitu hii ya kijamii kuweza kupandishwa hadhi. Hapa moja kwa moja tutaingia katika shehia hii kuona namna gani wananchi watakaa na kukubaliana. Nikukumbushe tu vipindi hivi vinaandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo na kuletwa kwenu kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Leo tuko katika idara ya misitu kuangalia namna gani swala zima la upandishaji wa hadhi. Hebu twende tukaone nini ambacho kimetusababisha sisi leo kuingia katika kisiwa hiki cha Uzi. Katika dondoo fupi, nikirejea hapa nitakueleza nini ambacho tunaendelea nacho. Mimi ni Johnson Ndaba.
Kwa jina naitwa Mwatima Abdalla Hamisi, ni afisa misitu ya jamii kutoka idara ya misitu. Kilichotuleta hapa leo ni kuja kuchukua ridhaa kutoka kwa wananchi wa shehia ya Uzi kupitia mchakato huu wa upandishaji hadhi msitu wa Kidiko Tundu, Nongwe, Vundwe, msitu ambao ulikuwa niko katika usimamizi wa jamii, ambayo kwa upande wa Kidiko Tundu na Vundwe ulikuwa unasimamiwa na shehia ya Uzi pamoja na Ng'ambwa kupitia mkataba wao wa usimamizi wa misitu ya jamii uliofungwa mnamo mwaka 2013. Na kwa upande wa Nongwe ni msitu ambao unasimamiwa na shehia ya Muinisi kupitia huo mkataba wa KOFMA wa shehia ya Nongwe. Kubwa ni kuja kupata ridhaa, na ridhaa hii imeanza, mchakato wake ulikuwa ni mkubwa na umeanza na njia mbalimbali ikiwemo ni utoaji wa elimu kwa wananchi, ambapo tulifanya mikutano takribani mitatu kwa kila shehia. Mkutano wa kwanza tuliweza kuwashirikisha kamati za shehia na kamati nyingine zozote zikiwemo ndani ya shehia husika. Mkutano wa pili tuliweza kushirikisha wanajamii, na mkutano wa tatu tulikuwa tumeitisha mkutano mkubwa wa wanajamii, yani walio wengi zaidi. Na hata hivyo pia katika mchakato huu tulifanya kitu kinachoitwa PRA, yani Participatory Rural Appraisal, yani tathmini shirikishi ya kijiji, ambapo tuliweza kupita kwa kila kijiji na tuliweza kukaa kwa kila kijiji siku 5, ambayo ilihusisha matembezi ya kijiji pamoja na madodoso mbalimbali kuhusiana na shughuli ambazo wanazofanya kijiji, ikishirikiana na uchoraji wa ramani za kijiji, yani ya social, ya kijamii pamoja na ile ya resource, yani hizo mambo ya misitu na resource nyingine zilizomo ndani ya kijiji. Michakato yote hiyo ilikuwa lengo lake ni leo, ambapo ni kuja kupata ridhaa.
Na mtazamaji, baada ya kupata dondoo fupi ambazo tumepata kutoka kwa watekelezaji wa mradi, sasa tuko hapa na hapa nyuma yangu ni mkutano wa wananchi ukiwa unaendelea juu ya swala zima la makubaliano au ya kupata ridhaa juu ya upandishwaji hadhi wa misitu ya kijamii ambayo ni msitu wa Kidiko Tundu, Nongwe pamoja na Vundwe.
Dhana yetu nzima iliyotuweka hapa leo.
Mikutano hii ni muhimu sana katika jamii. Sasa twende tukasikilize na kupata kutazama sehemu ya makubaliano ambayo yanakubaliwa hapa na wananchi. Nini ambacho kinaendelea, alafu tukirejea baadaye nitakuwa na mtu anayehusika na mradi huu wa upandishaji hadhi. Yeye tutazungumza naye kirefu zaidi kuweza kujua kiundani mradi huu ni nini hasa. Mimi ni Johnson Ndaba na hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo.
Dhana kuu ni kufanya nini? Kupata ridhaa ya wananchi katika kupandishwa hadhi msitu wa Kidiko Tundu na Vundwe, au kwa kuongezea wengine anasema na Pengeleni. Kwa hivyo leo hii mengi niliyazungumza ambayo kwa haraka haraka sijayaandika, natumia akili ya kichwa tu, lakini mengine mtaniwia radhi ambayo nimeyasahau. Lakini lengo na madhumuni leo hii kuja kupata ridhaa rasmi kwa wananchi, tukiwa tupo mabwana, wapo mabibi, wapo vijana, wapo na wazee wetu wengine watu wazima. Kwa hivyo mimi baada ya kutoa utangulizi huo, nitampisha afisa anayehusika aje sasa kutueleza ile hatua alofikia na sisi tunatakiwa tufanye nini kama jamii.
Nafikiri afisa nimejitahidi hapo kutoa ufafanuzi kidogo.
Vibaya mno.
Vizuri mno.
Ya masuala ambayo Bwana Sheha ameeleza, kwa sababu ni mambo ambayo yameanza tangu awali mpaka hatua zile za kujenga uelewa, na katika hatua hizo zote ni kwamba idara haiwezi kufanya mambo haya, lazima ashirikishwe wananchi. Na katika suala zima la kupandisha hadhi ule msitu ni kwamba idara peke yake haiwezi kupandisha hadhi bila kuwashirikisha jamii na kupata ridhaa ya pamoja. Kwa hiyo ndio maana idara kwa kushirikiana na wananchi hapa tumeanza ule mchakato wa awali wa kuja kukutana na wananchi, lakini na vile vile kufanya ule mchakato mzima kuangalia rasilimali ziliomo katika msitu, na vile vile mwisho kabisa kuna mikataba ambayo hiyo mikataba ilitiwa baina ya wawakilishi wa wananchi wa hapa pamoja na idara. Kwa hiyo naomba katika huu mkutano wetu wa leo hapa yatolewe maoni ambayo ni ya kujenga, si maoni ya kubomoa, yawe maoni ya kujenga ile ule msitu uweze kuhifadhiwa kwa faida za pande zote mbili, baina ya pande hizi za idara, lakini na vile vile kwa pande ya wananchi wa Uzi.
Nimesimama hapa kuwasomea baadhi tu au maelezo yaliyomo katika mkataba ambao umewasilishwa na wawakilishi wa wanajamii ya Uzi kwa upande unaohusiana na uhifadhi na upandishwaji hadhi misitu ya Vundwe na Kidiko Tundu. Masharti na vigezo ya kutoa ridhaa. Moja, mikataba ya COIFMA iliyosainiwa mwaka 2013 ifanyiwe marekebisho ya kuondoa maeneo yaliyopandishwa hadhi kutoka katika udhibiti wa usimamizi wa jamii kama yalivyo sasa. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kwa upande wa sheria za Ng'ambwa na Uzi, marekebisho yafanyike ili kila sheria iwe na mikataba ama iwe na mkataba wake wa usimamizi wa misitu ya jamii. Hati ya mwisho ya kuunda hifadhi iwe na kifungu kitakachoruhusu uzuiaji na ugawaji wa mapato ya hifadhi kwa utaratibu wa 50% maendeleo ya sheria, 30% usimamizi wa hifadhi na 20% mapato ya serikali. Sheria za Muyuni C, Ng'ambwa na Uzi zipewe kipaumbele katika ajira ambazo si za kitaaluma ama za kitaalamu katika hifadhi.
Mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo, kama tulivyotazama mwanzo, namna mkutano wa ridhaa ulivyoendeshwa, umetazama vizuri na namna ambavyo kura zimepigwa kwa maana ya kutoa idhini ya kurasmisha rasmi sasa msitu huu uweze kupandishwa hadhi au misitu hii ambayo iko katika eneo hili la Uzi pamoja na Ng'ambwa iweze kupandishwa hadhi. Na nilikwambia leo tuko katika shehia hii ya Uzi, lakini bado pia tuna safari nyingine ya shehia nyingine ya Ng'ambwa, na hapa niko na mkuu wa mradi. Tuanze mwanzo, kwa nini mradi huu wa kupandisha hadhi umekuja hapa? Hebu tupe historia na picha ya mradi huu.
Historia ni kwamba kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kimeiagiza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupandisha hadhi msitu wa Mtambwe Kusini, Mtambwe Kaskazini na msitu wa kisiwa cha Uzi na kisiwa cha Vundwe ili iweze kufanya shughuli za utalii pamoja na kulinda mazingira. Kwa hiyo kwa kushirikiana na shirika la WCS, idara ya misitu ikaanza kufanyia kazi hilo agizo au maelekezo au ibara ya ilani. Sasa kutokana na maelekezo hayo ni kwamba wakataka kwamba kabla ya taratibu za kisheria kuanza ni vyema kwa maana kwamba ridhaa za wanajamii zikaanza. Na huu utaratibu ni wa kimataifa zaidi wa kutafuta ridhaa. Ni utaratibu ambao kwa Kiingereza Wanauita kama ni FPIC, kwa maana ya Free Prior Informed Consent. Ni kwamba wanajamii wanatoa ridhaa yao baada ya kuelewa, kuelimishwa na bila ya kulazimishwa.
Kwa maana ya kusema hivyo, tayari mikutano ya elimu imefanyika mwanzo.
Tumeanza shughuli hizi tangu Januari 24. Kwanza kwa kuzindua, na katika uzinduzi tukawaita masheha wa shehia karibu 6 zinazozunguka misitu hii, tukazungumza nao, kwa hiyo wakawa wanajua, na tukapanga nao miadi kwamba tutakwenda. Tukaja kwa mara ya kwanza tukazungumza kabisa na wanashehia kwa maana ya baraza la ushauri la sheha. Baadaye tukapiga kambi katika shehia hizi, Muyuni B, Muyuni C, Uzi na Ng'ambo.
Uzi pamoja na Ng'ambo.
Tulikaa kwa muda wa siku 5 kwa nia ya kufahamu vizuri mahusiano ya shehia na jamii zao. Na baada ya hapo tukaja sasa katika mikutano rasmi ya kuelimisha jamii nzima, na ndipo tukawaomba sasa watupe wawakilishi ambao tukakaa nao pamoja. Sasa tukawa tunafanya mchakato wa kuweza kuelewa nini maoni ya jamii na masharti ambayo wanao.
Tumekuwa na changamoto nyingi katika mikutano mingine ya upandishaji hadhi wa misitu, huenda changamoto zikatokea, maoni yakawepo na mambo mengine yakawepo, lakini suala kubwa linakuja ni utekelezaji. Nyinyi mnahakikisha vipi mnasimamia mpaka utekelezaji unakuwa kwa 100%?
Katika hatua ya kwanza, kama wanajamii ulivyowasikia, wameleta masharti. Yale masharti yatasainiwa na mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndio tuseme msimamizi wa shughuli zote za maendeleo katika wilaya, na huku kwa upande mwingine yatasainiwa na mkurugenzi wa misitu ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa kupandisha hadhi. Lakini yatashuhudiwa na mkuu wa wilaya, na vile vile kwa upande mwingine yatashuhudiwa na mkurugenzi mkazi wa WCS. Hawa ambao watakaosaini, hawa ni jukumu lao kubwa, kwanza ni kuhakikisha kwamba makubaliano haya yanatekelezwa. Lakini kama ulivyosikia kwenye ile mkataba, kuna mpango au wa usimamizi wa athari. Huu mpango wa usimamizi athari unajaribu au umeainisha mambo yote ambayo yametajwa pale kwamba hili litafanywa na litafanywa na nani. Kwa hiyo kutakuwa na mpango wa ufuatiliaji wa ule mpango. Kwa hiyo kutokana na kwamba mashahidi wa mpango huu au wa zoezi zima ni viongozi wa wilaya wanaohusika na maendeleo na wa kitaifa, kwa hiyo tuna uhakika kwamba idara ya misitu itafanya kila juhudi kutekeleza yale ambayo wamekubaliana na wanajamii.
Baada ya mchakato huo mzima, nyinyi mtaendelea kuwa pati ya usimamizi, kwa maana ya mradi utakuwa unaendelea bado?
Kwa sababu mradi unatakiwa sasa utoe support katika mchakato wa kisheria unaofuata, kwa sababu tukitoka hapa, huu mchakato huu hausimamiwi na sheria, ni mchakato wa Umoja wa Mataifa umeanza tangu 2007 na nadhani ni mara ya mwanzo unaanza kutekelezwa hapa Zanzibar. Lakini tukitoka hapa sasa kunakuja mchakato wa kisheria. Mchakato wa kisheria kama walivyosema, kuna siku 90 baada ya kutolewa kutangaza nia. Tukitoka hapo sasa, na shughuli zote hizo zitagharimiwa na mradi. Na tukitoka hapo tunakuja kwenye mchakato wa kutayarisha mpango wa usimamizi wa hiyo hifadhi, nao pia utagharimiwa na mradi. Kwa hiyo hatuwaachi mkono kutoka hapa, bado tutaendelea nao.
Kwa mwananchi ambaye sasa ndo anatutazama kupitia kipindi chetu cha kutoka sekta ya kilimo, na unadhani nini cha muhimu hasa anapaswa kufahamu kuhusiana na swala hili la upandishwaji wa hadhi, mbali na haya mengine ya msingi ambayo umeeleza, ikiwemo hatua za mwanzo za maandalizi, namna ya upandishaji, na leo tuko hapa kwenye mikutano ya kupata ridhaa, lakini pia pamoja na uendelevu. Nini unatamani cha msingi huyu mwananchi anayetutazama aweze kufahamu?
Na tungependa kufahamu kwamba misitu iliyohifadhiwa ina jukumu kubwa kijamii, kiuchumi na kimazingira. Kwa mfano, kwa dunia ya sasa, bila ya misitu, hili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi linaweza likaongezeka zaidi. Lakini vile vile tunaweza tukapoteza Katika kama ulikuwa umefuatilia kwenye maonyesho ya safari ya kilimo, wanajamii wengi walikuwa wanakwenda kuangalia wanyama ambao wako katika ile banda la maonyesho la idara ya misitu. Hii ni kuonesha kwamba wanajamii wana hamu ya kuona wanyama wao wa Zanzibar wamehifadhiwa, na misitu hii pia itatumika katika kuhifadhi wanyama hao, na vile vile kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na shughuli za utalii. Kwa hiyo nadhani wananchi wanatakiwa walifurahie hili jambo badala ya kuliangalia kwa mtazamo hasi.
Mimi naitwa Badru Abud Salumu, ni katibu wa Sheha. Kuhusiana na swala la upandishaji hadhi, tumepata faraja kubwa kwa sababu utumizi wa msitu pia utakuwa unatumika kwa utaratibu maalum, na pia kuna faida zitapatikana hapo ndani yake. Kwa hivyo ni faraja kubwa kwa upande wetu katika jamii, hususan vijana. Swala la ushirikishaji limekaa vizuri kwa sababu katika zana nzima ya kupandishwa hadhi, bila shaka ukipandisha kitu hadhi lazima kitakuwa kina udhibiti na ulinzi maalum. Kwa maana hiyo peke yake utakuwa unapandisha hadhi, unahifadhi mazingira, pia vile vile unaleta ajira katika jamii. Kwa mambo mengi yanafarijika katika shehia kwa ujumla. Na tumaye tumeridhia kwa moyo mmoja, kwa sababu hii dhana, hii kampeni haikuanzia leo, ina karibu miezi 5 nyuma. Watu wanakuja kutoa elimu mbalimbali kwa makundi tofauti tofauti, kwa rika tofauti, sehemu mbalimbali, mashuleni, katika madrasa, katika sehemu za kina mama za vikundi vya kuweka na kukopa, inatolewa elimu. Kwa hiyo nafikiri kwa vile jambo limeanza muda mrefu, wengi wamepata hiyo elimu na wameikiri katika dhati ya nafsi zao kwamba uwepo hifadhi hapa.
Baada ya kutazama kile ambacho kimekuwa kikiendelea, watu mbalimbali wamezungumza na swala zima la upandishwaji wa hadhi, hususan kwenye swala zima la maridhiano. Wananchi wamekubali namna gani tunaweza tukapandisha hadhi misitu ya kijamii ambayo tayari imetengwa kwa maeneo haya ya kisiwa hiki cha Uzi. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa, lakini tija kubwa ni kuona wananchi wanafaidika zaidi. Nikumbushe, vipindi hivi vimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo na kuletwa kwenu na shirika la utangazaji ZBC kupitia kabisa kitengo cha habari na mawasiliano cha Wizara ya Kilimo. Na sisi leo tulikuwa hapa, kwa mbali unaona lango la kuingia, lakini tumesimama hapa kutoka kuelekea sasa Unguja Ukuu kuendelea na shughuli zingine. Jumatano ijayo tutakuletea tena kipindi kingine kukueleza wapi na nini ambacho kinaenda kuzungumzwa hususan katika swala zima la upandishwaji hadhi wa misitu hii. Mimi ni Johnson Ndaba, kwa heri kwa sasa.